Naam, mtazamaji wa Kilwa Online TV unatufuatilia katika YouTube channel yetu sasa hivi. Hapa nimebahatika kufika katika uongozi wa mtaa wa Mianzini uliopo kata ya Mianzini hapa Mbagala, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na nimekutana na moja kati ya kiongozi au mlezi wa kikundi cha sanaa katika kata hii. Tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutazungumza chimbuko la sanaa na vitu ambavyo anavizungumza kuhusiana na sanaa inayopatikana hapa. Tutazungumza naye mawili matatu. So nachokusihi tu, hakikisha kama unatazama video hii, hakikisha umesubscribe kwa YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote tunapokuwa tunakuwekea katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Mheshimiwa, habari yako?
Salama mwandishi, habari za majukumu?
Habari nzuri aisee, nimefurahi kuonana.
Na mimi nashukuru kuonana na Kilwa Online TV kwa muda huu, karibuni sana.
Asante sana. Kwa mtu ambaye anatufuatilia live hewani YouTube sasa hivi, huenda anatamani kujua majina yako, lakini wadhifa wako kwa ujumla, tujuze.
Majina yangu ni Bashiru Shaibu na Mangaya, ni mlezi wa kikundi cha Titanic Artist Group kilichopo mtaa Mianzini, kata Mianzini, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Na shughuli ambazo tunazifanya ni shughuli za sanaa kama utamaduni ambao tumerithi kutoka kwenye jamii zetu, tumerithi kutoka kwa mababu zetu, viongozi wetu, kwa sababu sanaa ni sehemu ya maisha, sanaa ni sehemu ya uchumi, sanaa ni sehemu ya maendeleo kiujumla, na haibagui, inaunganisha makundi mbalimbali, makundi ya kina mama, makundi ya vijana, makundi ya watu wazima. Kwa hiyo sanaa ni tasnia ambayo inaunganisha rika zote, kwa sababu sanaa ni sehemu ya kufundisha na kutoa elimu ili jamii iweze kuwa na amani na kupata uelewa wa namna dunia kwa sasa inavyokwenda.
Naam, umeeleza kwa ufupi lakini umeeleza pointi zilizo kubwa. Huenda kuna mtu anatamani unajua sanaa imepanuka katika uwanja mpana sana. Sanaa nyinyi ambayo mmejikita nayo hasa ni sanaa ya aina gani?
Sanaa ambayo sisi tunafanya ni sanaa ya maigizo ambayo ni ya live, sio maigizo ya siri. Maana maigizo ya siri wakati mwingine jamii huwezi kuifundisha kitu chochote. Ni sanaa ambayo iko live, kwamba sasa tunatengeneza hizo clip zetu, tunakaa na vijana tunawaelimisha, baada ya hapo tunatengeneza kambi za muda mfupi na muda mrefu kwa ajili ya kwenda kupeana mafunzo na kupeana pia miko ya namna ya kufikisha ujumbe kupitia sanaa yetu ambayo ni ya maigizo ya live.
Namna ulivyoelezea inaonyesha kwamba mna kikundi ambao tayari mshakianzisha, na kwa namna ambayo maelezo yake kwa ufupi inaonyesha kwamba kuna namna mkishakuwa mmeplan project zenu mnaitana mnafanya project. Nataka kujua kwa uharaka wa kuhakikisha kazi zenu zimeenda waga ukoje, lakini pia changamoto waga iko vipi, labda kwa mtu ambaye mwingine amesafiri afu nyewe inatakiwa mfanye kazi labda kesho, waga ikoje?
Kabla sijazungumzia changamoto, kwanza nijikite huu ujumbe wa sanaa ambayo ya maigizo tunayoifanya live, kwamba ni namna gani jamii inaweza ikawa inafaidika na kile ambacho sisi tunakifanya. Ukiondoa kukuza uchumi, sawa, lakini kama unavyofahamu dunia yetu kwa sasa imekaa sana kisayansi, kiteknolojia, kutoka kwenye mfumo wa analog sasa tuko kwenye mfumo wa dunia ya wazi, digitali wanaita vijana, nafikiri ndio mnaita. Sisi zamani tulikuwa tunaita analog. Kwa kupitia mfumo wa digitali, Titanic Artist Group ambayo tunafanya hizi sanaa za live, kwamba moja ya faida ambayo tumeipata pamoja na kufanya kazi za sanaa, lakini pia tumeanzisha ndani ya sanaa tunayoifanya kuwa na makundi madogo madogo ambayo tunafanya shughuli za kusaidiana. Wakati mwingine kama mtu ana harusi, amefiwa, anaumwa, au labda imetokea msiba, unatakiwa usafiri kutoka umbali mrefu kutoka Dar es Salaam ambao ni makao makuu kwa maana Mianzini, aweza kwenda mikoa mingine, huwa inatusaidia kwenye mkusanyiko wetu kupata jambo ambalo linatusaidia kwenye kusaidiana kwenye matatizo ya shida na raha kwa kipindi ambacho hiyo kazi tunafanya. Lakini tukizungumzia changamoto ambazo tunakutana nazo, vijana sasa ambao wengi wanakimbia ya makundi kujiunga nayo, wanafikiri kuwa sanaa ya maigizo live ni kitu kama unapoteza muda, lakini iko mifano ambayo iko wazi. Tunao wasanii ambao, mfano nikitolea mfano marehemu Kanumba, tunaona namna alivyosaidia taifa, alivyosaidia serikali, alivyosaidia jamii kwa rika mbalimbali kwa sanaa yake ya maigizo ambayo ilikuwa live.
Kwa hiyo pamoja na kukuza uchumi, tunaomba sana vijana wasifikiri kwamba tunapoitana, tunapopanga safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakafikiri kuwa tunapoteza muda. Tunatengeneza wigo mpana wa kizazi kilichopita na kilichopo na kitakachoendelea kuja kwa namna Mungu ambavyo anaweza kutujalia.
Mpaka sasa hivi toka mlipoanza kikundi chenu cha sanaa kwa hii kata yenu, vitu gani ambavyo mmeachieve, yani namaanisha kwamba ni hatua gani mmepiga mpaka hapo mlipofikia labda?
Moja faida, tumetoa vijana wengi ambao kwa sasa hivi na wenyewe pia wamekuwa walimu ambao wanakuja kwenye Titanic Artist Group letu, wanakuja wanachukuliwa, wanakwenda kufundisha baadhi ya maeneo, kupanua wigo wa kazi ambazo sisi tumefanya. Na sisi huwa tunafanya kwa practical and theory, yani maanake hatufanyi vitu kwa siri, baadaye tunakwenda field. Kwa moja faida ni kuzalisha vijana ambao kwa leo wamekuwa ni walimu maeneo mbalimbali nchi nzima, na wengine wametoka mpaka nchi za nje. Tunao vijana kwenye taasisi yetu ambao wamekwenda kutoa elimu ya maigizo live.
Vizuri sana. Sasa nataka kujua kitu kimoja katika kundi lenu, labda tayari nipo na mlezi hapa, lakini huenda kuna uongozi. Vibali waga viko vipi kwa wale vijana ambao labda bado wanakaa nyumbani kwa majumbani kwao kwa wazazi na mama, na huaga mnachukuana kambi mnaenda kukaa labda siku kadhaa? Kuna changamoto labda ambayo unazipitia, labda umeenda na mtoto kambi, mama anapiga simu, mwanangu nina nini, au kuna namna huaga mnatengeneza ukaribu na wazazi?
Ndugu mtangazaji, iko rika ambayo inatusumbua kwenye kuwapata hawa vijana, hasa rika hizi za vijana ambao wanatoka secondary, wametoka chuo, kwa sababu wana malengo mengi. Kwa hiyo kijana kumtoa kwa mzazi wake kumleta kwenye sanaa ya maigizo, inatakiwa umpe elimu ya kutosha ili aone, aongeze kitu fulani, knowledge fulani kwenye kichwa chake, ukiondoa taaluma ambayo ameipata. Lakini maigizo haya live yanaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mara nyingi huwa hawa vijana ambao tuko nao kwa muda mrefu huwa tunawatuma wanaenda kuzungumza na wazazi majumbani mwao, kuwapa ile heshima na kuwapa elimu kwamba sanaa inawezaje kuwasaidia kuwakwamua, kuwatoa eneo moja kwenda eneo lingine kwa manufaa maisha yao.
Mpaka sasa hivi mlipofikia, labda mipango mikakati iko vipi kwa kikundi chenu? Mpaka sasa hivi kina watu wangapi, au labda kuna namna watu wengine washapungua kutoka mlipoanza kikundi kwa pamoja mpaka sasa hivi mlipofikia?
Mikakati sisi kama Titanic Artist Group tunayo, na hivi karibuni tumefanya kikao ambacho tunasubiri tu ratiba ya vikao hivi vya bunge kwa sababu vimemalizika. Moja, kunyanyua mguu kwenda kuonana na mheshimiwa mbunge, tulifanya naye appointment ya awali kupanua wigo, kwa maana kwamba sasa tumeuona usajili ambao tunao kwenye group letu ni usajili mdogo. Sasa tunataka tusajili ili tuone namna kupanua wigo, kwa sababu mwisho wa siku kama unavyofahamu, hivi leo tunazungumza ni 2024, mwakani ni 2025. Tunayo maagizo hapa serikali kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mwaka huu tunao uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Vijana hawa ni sehemu, na kama ambavyo unaona wanashiriki katika matukio yote ya kisiasa, ya kiserikali, ya kichama katika mtaa wetu wa Mianzini. Na ndio maana tumetengeneza appointment ya kupanua wigo kuonana na mheshimiwa mbunge, na mwanzo tulimpelekea maombi ya kuwa mlezi wa kikundi hiki na akakubali. Sasa tulikuwa tunasubiri ratiba ya vikao vya bunge tuende tuonane naye, na ameambia amerejea bungeni au amini amerejea jimboni kwake kuendelea na shughuli zake za kiserikali. Kwa weekend hii tuna mpango wa kwenda kuonana naye. Nini maudhui ya kuonana na mheshimiwa mbunge? Tunajua mheshimiwa mbunge anao wadau wengi ambao ametengeneza nao marafiki, ukiondoa shughuli anazozifanya za kisiasa, lakini za kibiashara. Kwa mfano tunapozungumzia sanaa maigizo ya live ni biashara pia ya kiulimwengu ambayo inafanyika kwenye mataifa mbalimbali. Tunaona kuna wasanii wakubwa waliamua kushirikisha wadau, na maanake tukitumia mheshimiwa mbunge tunajua ni mwakilishi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ujumbe utafika kwa wakati kuweza kutambua kazi na malengo na maudhui waliokuwa nayo kwa sisi vijana ambao ni Titanic Artist Group ambao tunapatikana mtaa wa Mianzini, kata ya Mianzini, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Hatua ni nzuri sana kumtafuta mjumbe, kumtafuta mbunge kwa connect katika support moja au nyingine ni hatua nzuri. Lakini ukiangalia umezungumzia swala la rais wetu Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasupport sana vipaji, lakini pia amewekeza uwekezaji mkubwa sana katika tasnia hii ya sanaa nchini. Ukiangalia siku kadhaa zilizopita mpaka leo amechukua waigizaji wameenda Korea kujifunza vitu mbalimbali, lakini pia kutengeneza connection kubwa baina ya watu wanaofanya sanaa wa nje na hapa nchini kwetu. Target zenu ziko vipi labda, au mpaka hapa mlipofikia kuna namna na nyie mnatengeneza connection za kuwafikia wengine waigizaji wakubwa, labda watu ambao tayari wana mafanikio makubwa kwenye nchi?
Sanaa ambayo sisi tunaifanya kwa sababu bado ni tunaweza tukasema ni tumeanza na primary stage, japo tumetoa viongozi, walimu ambao wanakwenda kufundisha maeneo tofauti. Tunapomtarget Mheshimiwa mbunge kama ambavyo tumesema kwamba yeye ni mwakilishi wa wananchi na haya maeneo yote, na tunasema ujumbe utafika mapema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huyu Mheshimiwa Rais tunaomzungumza ni kiongozi aliyotokana na mfumo wa kisiasa kupitia Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinayo ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imetambua umuhimu wa makundi ya sanaa. Kwa hiyo manake tunapokwenda kumwona Mheshimiwa mbunge ili kupanua wigo wa salamu kufika kwa urahisi zaidi, na si kwamba tutaishia hapo. Tunajua Mheshimiwa Rais anao wawakilishi wengi katika maeneo yake yote ya kinchi. Kwenye ngazi ya huku chini anaye Mheshimiwa diwani, lakini pia anaye Mheshimiwa mbunge, anaye mkuu wa wilaya, anaye mkuu wa mkoa, anaye pia Mheshimiwa mkurugenzi. Kwa hiyo hawa wote tumeona tuanze na hii ngazi ya huku kwanza ya kijimbo ya kuona Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tunajua huyu ana nafasi kubwa, na ukishakuwa Mheshimiwa mbunge maana yake uko karibu na mawaziri, ni rahisi zaidi hata kuona namna kupata appointment ya kukutana na waziri wa sanaa, tamaduni na michezo kama sehemu ya majukumu yake, na sisi tumfikishie, tuone wapi panatakiwa tuongeze na kipi tupunguze ili kupanua wigo. Lakini nikwambie tu kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Ukiondoa kazi nyingi anazozifanya za kimaendeleo, lakini katika kufikisha na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa na utulivu, amekuwa akitumia makundi haya ya sanaa kama sehemu ya kutengeneza amani ya taifa ndani na nje ya nchi yetu.
Hii ni kubwa sana na nimejifunza vitu vingi sana kupitia wewe. Labda maneno ya mwisho labda kwa watu ambao na wenyewe wanatamani kujiunga na kikundi chenu, lakini pia kwa watu ambao wana vipaji wapo mtaani wanatamani kuja kujumuika na nyinyi ili waendeleze vipaji vyao.
Ujumbe wangu huu si tu kwa vijana wa Mianzini ambao mimi ni mlezi wao. Ujumbe wangu ni wa kitaifa kwamba sasa tusiwaache vijana. Ukitizama sasa hivi kuna baadhi ya vijana ambao wanao vipaji, lakini ukifuatilia wamepita mitaani sasa hivi unakuta kuna game station, kuna michezo ya aina mbalimbali ambao wanashiriki, lakini inawatoa kwenye mawazo ya kuendelea na kutengeneza uchumi. Kwa mfano hizi game station unakuta vijana wadogo ambao wangeingia kwenye haya makundi na kupata ujuzi wa sanaa ya maigizo ambayo iko live, wanajifunza michezo ambayo haiwatengenezei tija maisha. Maana tunapozungumzia game station, kualika hizi ambazo zimetoka secondary, si chuo, na kuingia kwenye michezo ya kubeti. Mimi binafsi huwa siamini sana kama ni sehemu ya maendeleo, hasa kwenye mambo ya kubeti. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa okay, imeonekana ni ajira, lakini ajira hii ni ajira fupi, na maanake kinachoendelea ni kwamba iwapo utakuwa umeenda kufanya betting au kucheza mchezo wowote wa kubahatisha, maanake huna uhakika kama unaweza kufanikiwa.
Ndio ajira kwa vijana.
Lakini tunapozungumzia sanaa hii, huu sio mchezo wa kubahatisha, uko live na tumeona kama mifano ambayo nimekupa, wako wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi yetu ambao wamefanikiwa na wamefanya mambo mengi ya kimaendeleo na wamekuwa wakilisaidia hili taifa. Kwa ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, tunapoona kuna matangazo ya kujiunga na haya makundi ya sanaa ya live kupitia sisi Titanic Artist Group tulioko mtaa Mianzini, wajitokeze. Huku hatufundishani mambo ya hovyo, tunafundishana mambo ya kufikisha ujumbe wa elimu, afya, kutunza mazingira, kwa sababu tunapozungumzia maigizo live kuna mambo mengi. Kuna watu wamemaster katika tasnia mbalimbali. Kwa ni waombe waje waongeze ujuzi wa kulisaidia taifa na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tunaamini japo ni mapema, lakini naweza nikasema ni mitano tena 25 inakuja, na sisi vijana tuko tayari.
Lai kwa wale vijana labda ambao wanahisi hii sanaa labda ni kupotosha umma.
Sanaa haipotoshi umma, isipokuwa ukijiandaa wewe kupotosha umma utapotosha umma. Kwa mfano, nataka nikwambie, iko sanaa inataka ukaigize ukiwa kwenye mavazi ya kiutamaduni wa Kitanzania na wa Afrika. Kwa hiyo wewe ukitumia mavazi ambayo yako tofauti na utamaduni wetu utakuwa umepotosha sanaa. Na ni wewe ni self, sio mafundisho yaliyopo kwenye kufikisha ujumbe wa kile kinachofanyika kwa muda ule. Kwa sanaa haipotoshi, bali akili ya mtu ndiyo inayopotosha. Kwa mfano, mimi nilikuwa naamini zamani, naposikia ndugu yangu yuko chuo kikuu, nilikuwa naamini wote walioko chuo kikuu wana akili sawa. Lakini nilipoona matokeo ya mtu wa kwanza na wa mwisho, nikaja nikajua kwamba kuna wakati inatokea hata kwenye matesti kuna wa kwanza na wa mwisho, hata kama inajulikana yuko chuo kikuu. Kwa hiyo it depend wewe umekwenda chuo kikuu na malengo gani? Unataka kufika wapi? Una target zipi? Ili kile ulichokipata uweze kurudi nacho kisaidie jamii nyingine kwenye kuongeza mambo ya kiuchumi, mambo ya kiafya, utunzaji wa mazingira na hayo mengine ambayo nimeyasema. Kwa hiyo ujumla, sanaa haipotoshi. Na mfano kama ingelikuwa inapotosha, tunaona hata kwenye baadhi ya makongamano, matukio ya vyama, matukio ya serikali, wasanii wengi wamekuwa wakialikwa kwenda kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Mfano, Ziko sanaa mnaweza mkaigiza live namna watu ya upigaji kura. Sasa hivi kumekuwa na zoezi ambalo linaendelea mkoa wa Dar es Salaam ambalo ni usajili wa kadi za electronic za Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi wamejitokeza. Na mimi vijana wangu kwenye kundi langu hili ambao kama mlezi wamejitokeza wengi, wamejiandikisha, ina maana wako tayari itakapofika kwenye kipindi cha mchakato wa uchaguzi wahakikishe wanakwenda kumchagua kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Lakini haya yote yanatokana na mafundisho wanayopata kwenye kipindi wanachoshughulika na sanaa.
Shukrani sana.
Mimi nikushukuru sana, karibu sana. Mimi ulinihoji mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Boniface.
Boniface. Karibu sana mtaa Mianzini, kata Mianzini, mkoa wa Dar es Salaam.
Shukrani.
Kazi njema na nikutakie majukumu mema. Mungu akubariki sana.
Amina.
Akubariki kwa kazi ya mikono yako.
Amina.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, hayo yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na mlezi wa kikundi cha sanaa kutoka hapa kata ya Mianzini iliyopo Mbagala, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Bana, mimi umejifunza mengi, lakini pia utakuwa umepata kitu cha kujifunza. Lakini kwa wewe kijana mwenzangu ambaye upo mtaani sasa hivi unatamani kujiunga na vikundi vya sanaa, unatakiwa ufike hapa uongozi, na ameongea mambo mengi sana. Kama ulikuwa unafuatilia kwa makini utakuwa umejifunza, lakini pia utapata access ya kufika na kujifunza. Usikae na kipaji nyumbani, nenda kionyeshe kipaji chako kwa manufaa ya Tanzania. Mimi naitwa Boniface Aidan, hii ni Kilwa Online TV na hichi kipindi chetu ni Stori za Kitaa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.